Basi nisipoteze muda, nataka tuende kwenye somo letu la leo ambalo nataka Mungu anisaidie nifundishe kwa ufupi, alafu pia tuombe. Mimi napenda siku zote tukikaa mbele za Bwana tusikae bila kumuomba Mungu, maana Waswahili tu wanasema kwamba ukipata nafasi ya kukutana na mfalme sema mambo yako yote, kwa sababu huenda usipate fursa hiyo tena. Kwa hiyo na sisi tukipata nafasi ya kukutana kwa Bwana huwa tunasema mambo yote. Mambo yote tunasema yanayotutatiza. Kama kuna mambo ametutendea tunamwambia asante. Kama kuna mambo yanayotutatiza tunamwambia umetusaidia hapa, lakini tenda tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzoefu unaonyesha Mungu wetu ni mwaminifu sana. Amen. Yaani mimi experience inanionyesha Mungu ni mwaminifu sana. Nimeanza kupata upako. Yaani experience inanionyesha Mungu wetu ni mwaminifu sana. Maana Mungu, kuna mahali Mungu ametusaidia, alafu watu waliokuwa wanafikiri si ni choka mbaya wanaanza kushangaa, Bwana anatupeperusha mbali. Haleluya. Nimekuambia upako umeanza kuja. Unajua sauti yangu kidogo inakuuliza, maana kwa mtuko unafanya huduma Jumaa na mkesha. Lakini ikisikusumbue. Mungu ameniambia hata kama huwezi kuongea vizuri lakini niko na wewe. Hata kama siwezi kunyoosha maneno lakini nakwambia Mungu wetu ni mwaminifu. Huo ndio uzoefu tulionao. Sio imani tena, but it is experience. Unajua kuna imani alafu kuna experience, kwamba umesha experience uaminifu wa Mungu, alafu amekushangaza na wewe, ameshangaza adui zako, ameshangaza majirani zako, ameshangaza ndugu zako. Yaani nakwambia kuanzia wewe unashangaa, anashangaa baba yako, anashangaa mama yako, anashangaa kaka yako, anashangaa dada yako, maana yaani sikiliza nikwambie, Mungu akiingia kwa mtu anashangaza. Kuanzia muhusika na yeye anashangaa, anasema niko kama naota ndoto. Bwana amekutokea unasema niko kama naota ndoto, lakini Bwana anakuambia mwanangu, hii si ndoto. Petro alipotokea kwa watu, watu wakasema ni mzimu wa Petro, akasema ni mimi si mzimu. Petro akawaambia nenda waambie ni mimi sio mzimu. Bwana anakuambia ni wewe. Haleluya. Watafikiri ni mzimu lakini unakuwa ni wewe. Alafu cha ajabu Mungu atakuinua, alafu unazidi kumwabudu Mungu. Sikiliza, cha ajabu nakuambia, cha ajabu Mungu atakuinua, alafu unazidi kuja ibadani, unazidi kuendelea kuwa na walokole, unazidi kuwa mlokole zaidi. Mungu akikuinua kufika hapa, ongeza kuwa mlokole zaidi. Shalom. Kuna mtu ananielewa hapa? Mimi nakwambia, afu hapa naanza kutabiri, Mungu atakuinua. Sikiliza, Mungu atakusaidia. Mungu atafanya nini? Atakusaidia. Akikusaidia, ongeza ulokole maradufu. Kama ulikwenda mahali alafu ukakuta msaada wa Bwana, hapo mahali ukishapata msaada wa Bwana ongeza hatua 5. Kama ulipiga hatua 2 zikakusaidia, mahali pale ulipiga hatua 2 zikakusaidia, ongeza 5 ili Bwana aendelee kusaidia zaidi. Haleluya. Kama wewe ni kijana utashangaa Mungu anaanza kushangaza wewe, anawashangaza vijana wenzio. Unaanza kuambia unaringa. Ukishaanza kuambia unaringa, ujue Bwana ametokea. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Sababu hiyo ni roho wa Bwana anaongea na watu wake. Yaani ukishasikia unaanza kuambiwa unaringa, alafu unajua wewe umejaa roho, ujue Bwana amefika. Leo tuna somo moja fupi, nataka tuingie tukaombe Mungu, maana nataka Mungu atendee watu hapa. Tuna somo moja linaitwa habari njema. Sema habari njema. Sema habari njema.
Habari njema. Nilivyoambiwa nakuja huku, Bwana akanipa hili somo, hata kwa kutokupenda mimi akanipa hili somo. Ninajua kuna watu wanahitaji habari njema hapa. Amen. Sasa na mimi nimekuletea habari. Nimekuletea habari. Kwa hiyo mimi ni mtu mzuri. Mimi ni mtu mzuri, nimekuletea habari. Yaani ni mjumbe mzuri. Si unajua mimi ni mjumbe. Yaani mjumbe mzuri amekuja nyumbani kwako. Habari njema. Habari njema tafsiri yake ni rahisi sana. Ni habari ya mambo mema. It's a good news, habari ya mambo mema. Mambo ambayo sio ya kuumiza. Mambo ambayo sio ya kuhuzunisha. Mambo ambayo sio ya kuleta taharuki. Ndio inaitwa habari njema. Kwa hivyo ukisikia mahali popote wanaongea kuhusu habari njema, ukiona kitu kingine kinatokea, hiyo sio habari njema. Habari njema ni habari ambayo ikitamkwa inakuacha unafurahi, unatabasamu, inakuacha unataka angalau kufanya hata sherehe, maana kuna habari njema imetokea kwenye maisha yako. Tunaelewana? Habari njema ikitangazwa kwako, unashangaa, unaita watu, naambia jamani, nimepokea habari njema. Maana yake ni kama kwa mfano, kama umeajiriwa mahali, habari njema ikitokea unapokea barua ya promotion, inabidi kama wewe umeoa ukaonyeshe mke wako kwanza. Umwambie mke wangu nimepata habari njema hapa. Wengine wanashindwa kuvumilia, anapiga kwanza, ambia nina surprise. Na mimi leo nina surprise. Hallelujah. Anapewa promotion ofisini, anashindwa kuvumilia, anasema ngoja nimpigie kwanza wife. Wife, nina surprise, lakini sikuambii kwanza mpaka nifike. Mke anabaki kimwemwe, anasema mume wangu si uniambie sasa, unajua unanichanganya. Saa hizi hata nikikata mboga nataka kujikata kidole, hiyo habari hebu niambie, hebu niambie. Mwanamume anamwambia no, no, cool down my friend, calm down. Nitakuja nikueleze. Ukifika tu ala umwambie nimepata promotion, unafungua barua pale, unamwambia kamata hii barua hapa. Hallelujah. Anaisoma, anakukumbatia, anakuambia twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Habari njema. Habari njema inaondoa majonzi kwenye familia. Habari njema inaondoa sintofahamu ya future za familia. Habari njema inaondoa mauzauza kwenye maisha ya watu. Habari njema inaondoa fedhea kwenye maisha ya watu. Mimi nahubiri, nasema Mungu, ngoja nikufundishe kitu kimoja ambacho ni kama ujeuri fulani. Mungu ananiambia nisinywe pombe. Huwa sipendi pombe, lakini kuna watu wanapenda pombe, si ndio? Kuna watu ambao pombe alivyokatazwa kunywa alihuzunika kwa sababu pombe. Yaani mtu akatazwa, kaambiwa daktari usinywe pombe, maana ukinywa pombe utakufa mwaka huu. Akahuzunika sana. Sasa Mungu ametukataza usinywe pombe, usiibe, usiue, usizini, usinini, alafu nakaa na huyo Mungu, alafu nakaa na majonzi bado. Sema Mungu, kwa nini umenikataza vitu hivi vyote alafu yet nakuwa na majonzi tena? It is impossible. Nataka umenikataza haya mambo, ninayaacha na kwa hiari yangu, lakini nataka nione kwa nini umeniambia niache hayo mambo. I need to know, nataka nijue kwa nini umeniambia niache uzinzi na mimi nimetii, alafu bado nazidi kukaa vile vile. Never, never. Wewe si Mungu wa namna hiyo. Nikasema Mungu wa namna hiyo nitambadilisha. Nitatafuta Mungu ambaye nikimtii naye ananitendea mema, na nimempata huyo. Ndio tunasemaga nimempata Yesu ambaye habadiliki, rafiki mwaminifu, sio kama shoga yako. Rafiki sio kama shoga yako ambaye kuna mahali mlifika akakusengenya kwa siri bila kujua. Kuna mahali mlifika ukamweleza mambo yako akaenda akayaanika.
Yesu akisikia mambo yako kama ni udhaifu, anakupokea na udhaifu wako, alafu anakufuta. Kama hujui kuvaa, anakununulia suti. Kama hujui kula, anakupa vyakula vya diet. Huyo ndio Yesu ninayemfuata. Nilikataa kumfuata Yesu asiyesaidia. Nikagundua Yesu anasaidia. Nikagundua Yesu. That's what I tell you, good news. Ndio ninakwambia good news. Na good news sio theoretical. Na mtu anaelewa sio nadharia. Sio theoretical. Ni kitu practical. Mungu hasemagi vitu vya nadharia. Anasema vitu practical na facts ambazo zita happen. Kwamba kanuni ya Mungu anakuambia hivi and then this will be outcome. Na hiyo lazima itokee. Formula ya Mungu haifeli. Mungu akikupa formula akwambia ukipita nje utafika pale, it has to happen. Lazima itokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio habari njema. Tayari unajua umeshapokea habari. Unajua umeshapokea habari. Wewe kuna mtu amepokea habari njema hapa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what I like. Ndio nataka. Nataka tukimwabudu Mungu tusiwe kama tulivyokuwa. Nataka kila mmoja ajue kwa Mungu kuna tija. Kwa nini umenyamaza? Kwa nini umenyamaza? Uamini kwa Mungu kuna tija. Yaani kwa mganga tu ndo kuna tija, alafu kwa Mungu hakuna tija. Haiwezekani. Haiweze. Hizo ndio habari njema ambayo ni tofauti na habari mbaya. Tusome Isaya sura ya 52. Tusome Isaya sura ya 52. Sura ya 52 kuanzia mstari wa 7. Na baadaye nitasoma mstari wa 3, lakini nataka nisome kwanza hii. Sura ya 52 mstari wa 7 anasema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Narukia mstari wa 9. Pigeni kelele za furaha pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa. So umeanza kupata habari njema, eh? Umeanza kuichukua, eh? Anasema pigeni kelele za furaha. Alafu nzuri hapa, unajua kuna mahali pengine Biblia inasema piga kelele, inamtaja mtu mmoja. Lakini hii kwa kweli kila mmoja ana fit in. Anasema pigeni kelele. Anasema pigeni kelele za furaha. Maana yake kuna kelele za huzuni. Wakenya wanaita nduru. Kuna kelele za huzuni. Kuna kelele za msiba. Mtu amekufa, inabidi watu walie. Na kama hauna watu wa kulia, inabidi ukakodi watu. Siku hizi kuna genge la watu wanakodiwa kwa ajili ya kuja kulia. Kwa watu wanasikia nyumbani mwako kelele, lakini sio kelele za furaha, ni kelele za huzuni. Lakini hapa anatuambia piga kelele kwa furaha. Anasema enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa. Mahali palipokuwa ukiwa. Nilisema siku moja, actually huwa nasema, akitokea nabii akakuambia, akakukuta wewe ni benka. Benka, unajua maana ya benka? Unafanya kazi benki. Alafu au meneja wa benki akaja akakwambia bwana, alafu akakuuliza vizuri, he, na suti umevaa suti nzuri, akakwambia naona Bwana akikupa benzi.
Huo unabii na uonaga si unabii mzuri. Nabii anakukuta umepanga. Tunaelewana? Umepanga. Alafu jana, yani kabla ya kuja kanisani kwa nabii, mwenye nyumba ametoa mizigo yako nje. Alafu nabii, na ukija nabii anasema ninaona unaendesha V8, alafu umefukuzwa kwenye nyumba ya kupanga. Anakuambia ninaona unaendesha V8. Unamwambia litakuwaje neno hilo? Mariamu aliambiwa tazama utachukua mwana nao utachukua mimba nao utazaa mwana. Akasema hilo neno litakuwaje? Maana mimi sijui. Mume akamwambia anasema hivi, na utazaa mwana. Nabii anakukuta ujala, hauna chakula, hauna hela ya kula, halafu anakuambia naona unaendesha GXR. Halafu watu watakaosikia majirani watabisha, halafu na wewe mwenyewe utabisha, halafu na ndugu zako watabisha kwa sababu wanakufahamu. Lakini neno la Bwana ndio limetoka hivyo. Na pia anaona zaidi ya macho ya binadamu. Haleluya! Neno la Bwana linaona nyuma ya ukuta. Neno la Bwana ni zaidi ya x-ray. Neno la Bwana ni miale, linapenya, linaona kesho, linaona mwaka ujao, linaona future ya mtu, linaona mtu huyo atakuwa nani baadaye. Kwa lenyewe likija linakuta unalia, halafu linasema piga kelele kwa furaha ya shujaa. Halafu nauliza ni shujaa namna gani? Unaambiwa wewe ni shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Ukishaambiwa Bwana yu pamoja nawe, hata kama machozi yanatoka namna gani, wewe sasa kuvuta mavumbi, anza kufurahi, maana aliyesema ndiye sovereign. Nani asemaye neno nalo likatukia kama Bwana hakuliagiza? Imeandikwa kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Ni nani asemaye neno nalo likatukia kama hakuliagiza Bwana? Sasa nataka nikutengenezee, tutengeneze habari njema, kwa sababu tuna uwezo wa kuzitengeneza. Si unajua tuna uwezo. Una uwezo. Kuna watu tangu Januari mpaka Disemba anapokea habari zinazomtoa machozi tu. Kuna mtu simu yake inbox haina habari ya kufurahisha hata moja. Nianza kuzungumza na mtu hapa. Kuna mtu simu yako inbox haina habari ya kufurahisha hata moja. Lakini pia kuna mtu mwenyewe, yeye mwenyewe ni chemchemi ya habari mbaya. Yaani hujawahi kuambia wazazi wako habari njema ya kwako huko mjini, lakini hujawahi kuambia wazazi wako habari njema yoyote, kwa sababu habari zinazotokea kwenye maisha yako ni habari ambazo zinasikitisha peke yake. Kwa wale mabinti wangu, anaenda chuo kikuu, badala ya kuleta shahada analeta mtoto ambaye baba hajulikani, analeta habari mbaya. Na kwa mtu ambaye una binti anaenda chuo kikuu, binti yako anakuletea habari mbaya. Lakini sote, wewe unaweza ukageuka habari njema, na unaweza ukageuza habari njema zinazokuja. Unakataa habari mbaya, unatengeneza habari njema. Inbox yako ya simu inajaa habari njema. Amen. Haleluya. Haleluya. Itakuwaje? Hata mimi sijui, ila ninajua Bwana anaweza. Hata mimi sijui, lakini nilitangulia kusema experience inaonyesha Mungu wetu ni mwaminifu sana. Na najua na wewe ni shahidi. Najua na wewe ni nini? Ni shahidi. Mungu ameshangaza adui zetu. Kuna saa Mungu ameshangaza adui zetu. Wanatupaka matope haya, yanakuta kuna mafuta yanadondoka yenyewe. Kuna saa jina lako linapakwa matope, lakini anakuta Bwana ameshalipaka mafuta, matope yanadondoka yenyewe hata yasafishi, maana Bwana ameingia kwako. Haleluya. Unajua, sikiliza, wewe hujui, wako watu ambao wako wanakupaka tu matope jina lako. Jina lako.
Mahali anafurahia lichafuke. Lakini Bwana akikupaka mafuta unateleza, matope yakija hayagandi, maana kuna mafuta ya Roho wa Bwana. Bwana amekupaka mafuta, ukipakwa matope badala ya kuchafuka unang'ara zaidi. Sikiliza, alafu ni vizuri kupakwa matope kwa sababu Bwana akiona matope yamepakwa anarudi tena kuja kupaka vizuri zaidi. Sikiliza nikwambie, nyumba ikichafuka ina attract mwenye nyumba kuitafutia utaratibu mzuri wa kuisafisha zaidi na kuipiga marashi. Na wewe ukichafuliwa ina attract Mungu kujitokeza zaidi na kuleta mafuta yaliyo bora zaidi, anakupaka ambayo wala kutu haitakaa ikushike. Ndio maana ukisafishwa na Bwana hakuna mtu anaweza kukuchafua. Akikuchafua anachafuka yeye. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana? Ukisafishwa na Mungu hakuna yeyote popote anaweza kukuchafua. Akikuchafua atafikiri anakuchafua wewe, kumbe anajichafua yeye. Tuko pamoja? Hivi unanielewa? Unanielewa mtu wa Mungu? Wote tunaelewana eh? Nyosha mkono wako kama unanielewa. Nataka leo Mungu akupe habari njema ambayo haitaondolewa. Hata wale ambao, sikiliza nikwambie, wakati unakaa duniani, wakati siku zote wakati unakaa duniani usikae kizembe. Ujue kwamba kuna wapaka matope, kuna wauaji, kuna wafilisi, kuna watu mbalimbali wanaofurahia anguko lako. Usikae kizembe. Usifikiri hayo mambo hayapo. Kitendo cha kutokujua hayapo, wafa. Lakini ni vizuri pia ukajua yuko sovereign, yuko Mungu. Usijue upande mmoja tu, maana utabaki unalia. Utabaki unafanya nini? Unalia. Wako watu wanafunga watu na wako watu wanafungua watu. Narudia tena, wako watu wanafunga watu, wako watu wanafungua watu. Nasikiliza nikwambie, anasema utakalo lifunga duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni, na utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo ukifunguliwa na funguo za Bwana ambazo ni master key, funguo ya Bwana haishindi kufuli yoyote. Hata kama mganga aliyekufunga amekufa, hata kama walikufunga wakaenda wakatupa ufunguo kwenye mdomo wa samaki, na yule samaki akaliwa na nyangumi, na nyangumi akaenda Asia, alafu wewe upo Tanzania. Na kuambia Yesu akichukua ufunguo wake, hata kama ufunguo ule wa ile kufuli umepotea na nyangumi, na kuambia utafunguliwa. Haleluya. Kama amekufunga kiuchumi, alafu wakafunga kufuli wakatupa baharini, alafu na ufunguo wakapotea nao, haihitaji kuwabembeleza warudishe ufunguo. Funguo hizo Yesu alishachukua kwa Ibilisi, na alichukua master key ambayo inafungua yeyote atakaye. Yesu alinifungua, ndio maana nasema haya maneno bila kumung'unya. Wako watu walinifunga, lakini Mungu akaninongoneza, akaniambia, rafiki yangu, unajua ni vizuri Yesu akakunongoneza. Nilifungwa, Yesu akaninongoneza siku moja, akaniambia, rafiki yangu, sikiliza nikwambie, wewe unafanya mchezo. Haniambie hivi, ambaye wewe unafanya mchezo. Hapo wako watu wamekufunga, tena ni hao hapo. Tena ni hao. Akanionyesha na walionifunga. Kwa sasa wewe endelea hivyo hivyo, shauri yako. Akaninongoneza. Na mimi nilikuwa, kuna namna Mungu aliamsha masikio yangu yakasikia kwa makini sana. Unajua unaweza ukasikia lakini sio kwa makini sana. Lakini maneno yale yaliyonongoneza nilisikia kwa makini sana. Na Bwana akaanza kunipa formula za kwenda nazo.
Ananipa formula za kwenda nazo. Nafika mahali ninaona kama nimefika kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bwana ananiambia twende, vuka, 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 vuka. Nataka kurudi nilikotoka, ambia no, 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 don't go back, ruka, vuka, vuka, vuka. Niko hapa, niko hapa. Unajua kuna saa unafikiri Mungu amekuacha, eh? Kuna saa unapita kwenye sehemu inaitwa bonde la uvuli wa mauti. Unafikiri Bwana amekuacha. Inatakiwa pale ndipo Mungu huwa anatoa sauti, anakuambia twende, twende, twende. Una realize kwamba upo na yeye. Haleluya. Nikanongonezwa, nikaambiwa rafiki yangu, wewe unaleta mchezo, you are joking. Lakini nakwambia ukijua mambo wenzako wamefanya na ambayo yatatokea, tuko pamoja? Ungeyajua usingeendelea kuwa hivi ulivyo. Nikasikia haraka. Nilivyosikia haraka nikaanzisha operation tafuta uso wa Mungu. Tunaelewana? Nani ananielewa? Nilianzisha operation seek the face of God. Nikaanzisha hiyo operation. Nikaenda mahali nikakuta kalenda imeandikwa. Nikaikuta ile kalenda, Bwana akaniambia nunua hii kalenda maana huu ndio mwanzo wa maisha yako, ya nyuma yote tumeyafuta. Nikanunua, nikaja nikaibandika. Every time, kila wakati naiangalia, Bwana ananiambia maisha yako yalianzia hapa, ya nyuma nimefuta, sasa hivi tunaanzia hapa, na nitakuwa na wewe popote uendako. Halafu hakutakuwa na mtu ataweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Akaniambia kitabu hiki cha Torati shika, tafakari mchana, tafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawa sawa na aliyoandikwa humo. Akasema ndipo nitakuwa pamoja na wewe kila uendako, na ndipo utakapostawi sana. Nikashika Mungu. Nikashika Mungu. Huwa sina mzaha na Mungu. Hata nikimkuta waziri anacheza na Mungu, anambia waziri, we unajua wewe ni waziri ndio maana unacheza na Mungu, mimi niache. Ukikuta waziri anacheza na Mungu useme kwamba kwa kuwa ni mheshimiwa tucheze na Mungu wote. No, naomba waziri wewe unacheza na Mungu, naomba kaa pembeni, mimi nang'ang'ana na Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, oh, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Wakikucheka wewe ng'ang'ana, wakikucheka wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali kitu chochote. Wakuchukie wewe ng'ang'ana, wakuchukie wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali kitu chochote. Wakikupenda wewe ng'ang'ana. Sio kuchukiwa tu, hata wakikupenda ng'ang'ana. Maana anaweza akakupenda afu akakutoa kwenye reli alafu ukajisahau. Ukipendwa ng'ang'ana na Yesu, hata ukisifiwa ng'ang'ana na Yesu, hata ukichukiwa ng'ang'ana na Yesu. All weather, all weather, all weather. Mtu wa Mungu anaitwa all weather. All weather maana yake ni kuwe baridi, kuwe joto, mimi na Yesu. Iwe jua, iwe mvua, mimi na Yesu. Kukuche, kupambazuke, mimi na Yesu. Giza kwenye nuru, mimi na Yesu. Mpaka tutaelewana tu. Haleluya. Nikufundishe kitu. Nataka uwe mbabe. Nataka uwe mbabe. Sema mbabe. Usiishi mjini kwa kubembelezana. Ishi mjini kwa ubabe. Kama wanataka hawataki, tutabanana hapa hapa. Na wakicheza wanaondoka wao. Nataka nikufundishe jeuri ya Yesu. Wewe ishi mjini kibabe, wala usikae kinyonge. Wewe ukiamka sema mimi nipo. Kama mnatarajia niondoke kesho na wakera kuwepo, kajiandaeni kukerwa, maana nipo, nitakuwepo, nitaendelea kuwepo. Haleluya. Alafu sifi. Nitawazika sana.
Sifi aufi. Tunaelewana? Nakufundisha ubabe rafiki yangu. Usikae kinyonge mtu anakubabaisha. No, sema mimi naishi na kesho akiloga. Kuna wale waganga ambao wanasema leo hii rizi niliyokupa kesho amki, kesho unachomoka mzee. Kesho asubuhi unachomoka, wanakuona. Kuna wale waganga hodari ambao wanasema hii kifeli mimi sio mganga naacha. Ataacha kama atakuwa mkweli, maana utaamka. Haleluya. Alafu utamaliza mwaka, alafu kama ulikuwa huna gari anashangaa ndio unaongeza gari. Haleluya. Unakuwa hai na unaongeza gari na unaongeza ujenzi wa nyumba. Anashangaa unazidi kumkera tu, maana uko na jemadari aliyewatoa wana wa Israeli kwa Farao, aliyempiga Farao mapigo 10, akawatoa kwa mkono ulio hodari, akawapeleka mpaka Kanaani. Ninapomfikiria Yesu nakuwa jeuri sana. Yaani nakwambia sitembei kinyonge, nikiona mtu tu ananiambia ninamuonea huruma, anasema you guy, hujui unapambana na nani? Mimi ni jeshi la Bwana, nimejaa silaha na jeshi linalotembea, nimebarikiwa na jeshi linalotembea. Saa hii utapotea muda sio mrefu. Na mshauri moyoni, maana huwa watu hatuongei sana, maana kuongea sana kutatuondolea pia upako. Huwa tunakaa moyo sema wewe hujui unacheza na nani. Mimi nina jeshi lisiloonekana, nina mkono usioonekana, nina bunduki zisizoonekana, nina silaha zisizoonekana. Unavyoniona hapa ukicheza na mimi soon utapotea. Namuonya moyoni, simuonya. Namuonya moyoni. Lakini sasa huwa simuonyi moyoni, nakaa tu. Unakuta naongea na watu nawaambia sasa sikiliza. Kwa sababu huwa naongea ili ikitokea watu wajue mtumishi wa Mungu alisema. Anasema unamuona fulani anachokifanya kitamkosti. Alafu soon wanaona kimemkosti. Haijalishi ni nani, tuna jeshi linalotembea. Tuna jeshi lisiloonekana linatembea nasi. Ndio maana napenda sana Mungu awe na mimi anytime, wakati wote, kwa sababu pale ndipo nitakapojihakikishia kwamba watu walio hodari kuliko mimi hawaniwezi. Hata atokee na kuambia hata awe nani, na kuambia sikiliza, hata awe nani, hata ona nikibishana na mimi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna jeshi litabishana na yeye. Haleluya. Utashangaa tu hayupo. Naongea mambo practical, sio theory. Na mimi napenda kuyahubiri haya. Nilikwambia kwamba inawezekana sijui kuongea vizuri, lakini nina nguvu ya Mungu. Inawezekana sinyooshi mstari sana, lakini I have power of God. I have power of God. Na ninaeleza mambo ambayo yatatendeka kwako. And that is what matters. Language nyingi sio issue. Issue ni kitu gani kitatokea kwenye maisha yako. Ninakuletea habari njema. Saa hii utaona adui zako wakianguka mbele yako. Utashuhudia wakipigwa mbele yako. Watu ambao ulifikiri ni hodari kuliko wewe, utashangaa Bwana akiwapoteza. Utapaangalia mahali pao hautapaona. Yaani sikiliza, huyo anayekutisha, huyo anayekutisha ambaye kwa kweli frankly umetishika sana na unamuona ana nguvu sana kuliko wewe, sikia neno la Bwana, utapaangalia mahali pake wala hautapaona. Utapaangalia mahali pake. Siku zinakuja ambapo ukiendelea kushikana na Mungu utapaangalia mahali pake hautapaona. Huyo ambaye amekutesa, huyo ambaye amekuwa kama Goliati hivi. Unajua Goliati alikuwa anafanyaje? Siku 40 alikuwa akitokeza, anakuja kuwatukana wana wa Israeli. Anatokeza asubuhi, anatokeza jioni. Kuna shida unayo ambayo inakuletea matusi asubuhi na jioni. Utaiangalia mahali pake au utaiona tena. Kuna hali ulionao, the situation you are having, ambayo imegeuka matusi kwako kama ya Goliati. Kuna majaribu, kuna mapito watu wanaopitia yanakuwa ni insult, yanakuwa ni matusi. Mchana ni matusi, maana imemfedhehesha sana. Sikia neno la Bwana, siku zinakuja hiyo utaangalia mahali imepotelea hautaona. Utaangalia mahali imeyeyukia hautaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimekuambia mimi ni mjumbe wa habari njema. Mimi ni mjumbe wa habari njema. Na Bwana aliniambia, akaniambia wakati I was coming, akaniambia Biblia ni sharti igeuke habari njema kwa watu. Na ndicho nilichokileta kwako. Ni sharti Biblia igeuke habari njema kwa watu wanaomcha Bwana. Na hicho ndicho kinachoenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muda umeenda, nataka niishie hapa. Lakini kabla ya hapo naomba nikusomee neno moja tu uende nalo, alafu litakusaidia. Narudi ule mstari wa 3 pale, anasema mstari wa 3 Isaya 52 anasema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Akawaonea bila sababu. Umeonewa bila sababu. Lakini sikiliza Mungu maneno anayosema hapo mbele. Anasema, basi sasa nafanya nini hapa? Yaani Mungu alikuwa ametulia mbinguni. And it came to his attention. Mungu alikuwa ametulia mbinguni. Lakini akaona, akaanza kumemorize, watu wangu wameuzwa bure. Yaani watu wangu wameonekana hawana thamani kiasi kwamba wanapeanwa bure. Yaani umeuzwa bure. Kazi ya mikono ya Mungu ikauzwa bure. Yaani maana yake bila fedha. Yaani umetolewa tu. Hicho kitu kikamsikitisha Mungu sana. Ndipo akasema, basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana. Ushawahi kuona mtu amelala akasikia kitu kinaharibika nje, akasema hivi nafanya nini hapa ndani? Una taharuki, kuna kitu nje kimetokea huku, hivi nafanya, au mtoto, kwa wale wa mama mnafahamu, au umesikia mtoto analia huku, hivi nafanya nini hapa? Ndio Mungu alivyosema hapa. Akasema, asema nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure. Yaani hapa hata Mungu angelipwa hela ingekuwa nzuri. Yaani Mungu ni watu wake, halafu wamechukuliwa bure, hata hajalipwa hela. That's what God was saying. Watu wangu wamechukuliwa bure. Yaani sawa sana wewe vitu vyako vije vichukuliwe tu bure na watu, alafu waliochukua unaona wako ndani ya uwezo wako, alafu wamekuja wamechukua vitu vyako bure. Mungu akasema nafanya nini hapa ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure? Wamechukuliwa bure. Rafiki yangu, hiyo kitu uliowekwa ni bure. Sikiliza nikwambie, naongea na mtu. Siku utaondoka kwenye huo utumwa, utagundua kwamba leo nimeondoka utumwani. I tell you. Yaani siku utafunguliwa, utagundua, ha, nilikuwa wapi? What was happening? Utagundua maisha si magumu. Utagundua I see what was happening. Utaangalia nyuma hivi utasema I see, ni mimi nilikuwa kule. Siku unafunguliwa, yaani utagundua kabisa kwamba nilikuwa wakati ule nilikuwa naishi najitia moyo tu. Shalom, shalom. Sasa Bwana anasema watu wangu wameuzwa. Nataka uende ukasome tu hilo andiko ukalitafakari, maana ni neno la Bwana. Akasema hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Hujawahi kuona watu wanakuuliza mlokole, alafu nilikuwa namsikiliza kwenye mtandao kijana mmoja ambaye ni anaongea ongeaga kwenye mitandao, anasema wewe utasemaje unamjua Mungu alafu maskini tu, pumbavu. Sasa Ndo Mungu hapa anasema na jina langu linatukana mchana kutwa. Watu huwa wanatukana mchana kwa sababu ndo hawajalala. Wakilala midomo inapumzika, wakiamka midomo inaanza kutukana. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanatukana mchana kutwa. Wanatukana mchana kutwa. Sasa sio umaskini tu, kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi ambayo watu yanawatukana watu wa Mungu. Hauna watoto wanaoeleweka, hauna hiki, hauna kile, una huzuni huzuni tu, mashaka. Haueleweki. Mtu akikuona anaona kabisa una mashaka. Akikuona anaona kabisa there is something wrong. Kinaleta matusi kwa Bwana. Jina langu linatukana mchana. Sasa nataka jina la Bwana lisitukanwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana.